To my channel. And also press this bell icon.
Rais wa Young Africans Engineer Hersi yuko anazungumza na wanayanga, lakini pia mashabiki wapenda soka nchini Tanzania. Amezungumzia ishu ya Haji Manara na kusema kwamba Haji Manara sio mchezaji wa Young Africans, I mean sio msemaji wa Young Africans, ya kwamba wanamtafutia majukumu mengine ya kufanya ndani ya klabu ya Young Africans. Ili kwa upande wako umelipokeaje?
Mimi hili nilishaliona na nilishaongea. Ndio maana nawaambia watu wa Yanga, msije hata siku moja mkambeza GB 64. GB 64 anawatengenezeni klabu yenu. Huyu ni mvurugaji. Umeelewa eh? Huyu ni mvurugaji.
Kwa maana hii
Ni mdau wa uchochezi, mdau wa uchochezi, sio mpira. Na Haji Manara angemvuruga hata huyo Ally Kamwe. Ally Kamwe ingefikia kipindi kwani si alitaka kujiuzulu? Si alitaka kujiuzulu Ally Kamwe? Wewe unajua sababu ni nini? Na siku na klipu zinasambaa humu, anawaambia wale wenzio wale, nyinyi msiniletee upumbavu upumbavu nyinyi, wakati mimi nazungumza mpira, nyinyi mlikuwa kwenu Mbwinde huko. We nani? Usijione mbora kwenye ardhi. Mbora ni yule ambaye ashaondoka kwenye mgongo wa ardhi, ameelekea mbele ya Allah na yuko timamu mbele ya Allah. Huyo ndio mbora. Mbora ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume yote. Wale ndio wabora kwa sababu tayari washabashiriwa pepo. Hivi ninavyokuambia wanakula nini? Wanakula shushu peponi. Sio wewe uko kwenye chini ya mgongo wa ardhi ukajiona wewe mbora kuliko mtu yoyote. Hata uwe na shingapi, hata uwe na nini, bado wewe ni mtu wa kawaida sana. Hata uwe na mamilioni 500, milioni mia ngapi, mabilioni ya fedha, ukishakufa utazikwa nazo. Hata uwe unavaa suti za aina gani, nguo za aina gani, ukifa unazikwa nazo. Kama wewe ni Muislamu, basi utavuliwa nguo zako zote za gharama. Utavishwa nguo ambayo gharama yake haizidi hata 40,000 sanda. Sasa wewe una ubora gani Sheikh mpaka waone wenzio wote hawafai? Mimi wanafundisha na kuasa. Na siongelei Simba, mimi naijenga sana Yanga, wanashindwa
unajengaje Yanga Africa?
Kwa mwana Simba mwenye akili wananiambiaga usiongee vitu vingine unawajenga hawa. Lakini mimi naujenga mpira wa Tanzania. Yanga ikipotea hakuna Simba bora pasipokuwa na Yanga bora. Tungegunduaje kwamba timu yetu haiko katika ubora sahihi kama pasipo Yanga kufanya vizuri? Tungeendelea kubweteka Sheikh. Hivi kwa mfano Simba ile misimu minne, tungeendelea kuchukua msimu wa 5, msimu wa 6. Simba tungejenga timu? Tungejenga timu. Lakini tunajenga timu kwa sababu gani? Yanga imekuja kuwa bora, imetunyang'anya vikombe. Imetufuata huku huku kimataifa, tulikuwa tunawabeza Yanga kila siku. Sisi tulikuwa tunalizika sana na robo finali. Kila siku Simba robo finali, sisi tuko robo. Yanga akiongea na wewe nini, nenda huko. Wewe unachukua ubingwa ndani huku huwezi huku. Tunamcheka nani? Matokeo yake Yanga akaenda akacheza finali. Alipocheza finali tukawa tunamwambia kombe gani hilo? Kwanza hilo kombe lenyewe maana alisema la best loser. Kaja huku huku tulipo kwenye klabu bingwa. Tumeenda naye tena robo finali. Tayari hivi Simba atakuwa na mentality ya kukaa robo finali? Mentality ya Simba ni nusu finali, na kama tuko shirikisho mwaka huu sio nusu finali, tutakuwa tufike finali ili kufanya nini? Kufikia rekodi ambayo aliweka Yanga kipindi cha karibuni, ingawa sie nyuma kwa mwaka 93 tulishacheza finali. Kwa hiyo mwaka huu sisi tunataka tuchukue. Kwa mwana Simba yote, lengo na mazumuni na target yetu msimu huu sio tena nusu.
GB64 hapa.
Tunahitaji kombe la kafu ambalo ni kombe la nini? La shirikisho, ili heshima iwepo. Umeona? Kwa hiyo Yanga bora ndio itakosababisha Simba iwe bora. Simba ikiwa bora ndio itakosababisha Yanga iwe bora. Sasa wewe ukikaa usirekebishe Yanga. Kwa mfano kama hii masuala madeni madeni wanaodaiwa, usiporekebisha Simba naye anaweza akaja akaiga. Hivi vyote ni vilabu vya Tanzania. Si umeelewa? Kuna ndugu zetu wangapi? Wewe unawezekana kwa Simba una ndugu yako yuko Yanga. Kuna ndugu yako yuko Yanga lakini ana ndugu yake yuko wapi? Yuko Simba. Hichi alikileta nani? Nyerere. Ndio kipindi kile watu wanaishi kwenye vijiji vya ujamaa, Masai, Mngoni, si nani wote changanya changanya, Masai kamua huyu, Mkristo kamua Muislamu, watu wanaishi vagrant. Ndio maana unaona nowadays we have a peace in our country due to what? Julius Kambarage what? Nyerere.
Kwa sababu ya kuchanganya changanya. Na hata kwenye mpira tumechanganyika hivyo hivyo. Familia moja umomo kuna Simba, familia moja umomo kuna watu wa nini? Watu wa Yanga.
Hivi JB 68, nataka tuende hapa. Umeona club za Simba na Young Africans. Ni timu gani nadhani itakuwa bora kuleta kombe la Afrika? I don't mean kombe la shirikisho, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Timu gani itakuwa ya kwanza? Wewe ni mdau wa mpira, mtu unayejua football.
Timu zote mbili kama uwekezaji utakuwa mzuri. Sawa? Timu ambayo itaamua kuwekeza sasa kutoka hapa robo finali kwenda nusu, kombe la Afrika linakuja, halina muda mrefu. Sio Yanga, sio Simba.
Timu yote inaweza.
Timu yoyote. Umeelewa?
Hapo hujaongea kishabiki.
Timu yoyote ina uwezo wa kuleta ili kombe. Uwekezaji tu uwe mzuri, tukae kwenye uhalisia wa mpira. Na kulileta kombe sio kufanya sajili za mabilioni ya pesa. Eti ukatafute mchezaji national, sio kaleta mchezaji wa bilioni 9 na wewe kaleta mchezaji wa bilioni 9. No. Tafuta vijana wadogo energetic, uwatunze ndani ya misimu miwili mpaka mitatu wakiwa na mwalimu huyu. Sio leo mwalimu kaja, umeanzisha project, mwalimu project haijafikia nani, tayari kafungwa kwenye dabi, umemtimua. Hatuwezi kujenga timu. Mimi nakupa mfano. Umeona ile Simba kina Miquissone? Simba walitengeneza project bora sana. Yaani ile project ile tunatolewa robo finali na Kaizer Chiefs, tofauti ni golili. Simba ile ilikuwa inaenda nusu finali mpaka finali. Ile timu kama ingeachwa vile vile, kwa sababu ni mistake tu, tumeenda ugenini, tumezembea. Kwa sababu target ilikuwa robo finali, watu wakawamalizika. Tumeenda kule tumeiachia timu, wachezaji wameachwa open, matokeo yake tukachezea chuma 4 South Africa. Wanakuja hapa tunawafunga wao 3-0. Tofauti ni golili. Miamba imegonga miwili, John Bocco kagongesha, Mugalu kagongesha, nafasi tumekosa nyingi mno. Lakini ile Simba ilikuwa inaenda nusu finali na ilikuwa inaenda finali. Kwa sababu ilikuwa ikimtoa Kaizer Chiefs anaenda kukutana na Wydad Casablanca. Wydad alikuwa hana uwezo wa kuzuia ule mziki kwa sababu Wydad mwenyewe ametolewa na nani? Na Kaizer Chiefs. Sasa ile timu ingebakia vile vile. Umeona ile project ile itakuwa ibaki vile vile. Chama yupo, Miquissone yupo, kwa sababu Chama yule alikuwa wa moto, Miquissone yule wa moto. Unakuja unaongezea sasa hawa kina Sakho, kina Kanuti, kina Banda wanakuja kukaa nyuma yao. Umeelewa? Tayari tungepata timu iliyokuwa bora. Tulikuwa tunaenda finali na tunaenda kulichukua lile kombe. Kwa sababu kwanza National mwenyewe ambaye ndio baba wa mpira aliochukua lile kombe msimu ule alikuwa hana uwezo wa kucheza na Simba. Yaani timu namba 1 barani Afrika alikuwa uwezo wa kucheza na Simba hana. Kaja hapa tumempiga chuma moja. Kwa sababu mara ya kwanza tulivyomfunga goli moja aliambiwa kwamba Simba wanatumia madawa. Ingawa sasa hivi wao wanalalamika lalamika, ingawa mimi sikutaja ni timu gani ambayo inafanya nini inatumia madawa. Nimesema tu kuna klabu moja miongoni mwa hizi timu ngapi? 16, kasi yake kama wanatumia madawa ya kuongeza nguvu. Na wasifia wao wamekurupuka mpaka kuna baadhi ya wachambuzi wakubwa tunawategemea nao wanakuambia oh, kuna mtu anasema Yanga wanatumia madawa. Mimi sikuhitaji Yanga wanatumia madawa. Ile ni sifa nimewasifia, wanacheza kama wanatumia nini? Madawa. Ina maana kasi ya Yanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 ni ile ile. Umeelewa? Lakini angalia ile National. Walikuja hapa na mbwa wakiamini kwamba ile 1-0 waliofungwa kipindi kile goli la nani? La Kagere, kwamba Simba wametumia nini? Kuna vitu wanavitumia, kuna nguvu za madawa wanazitumia. Wakaja na mbwa hapo, kama unakumbuka. Labda niwakumbushe hawa wapenzi wa Yanga na mashabiki wa Yanga wa GSM walioipenda Yanga hii kipindi cha GSM. Maana kipindi kile kilikuwa kipindi cha bakuli. Ndio nawakumbusha. Wao wenyewe ndio waliowaambia Simba na ndio waliowaambia AS Vita kwamba Simba vyumbani wanapiga mafyumu, madawa. AS Vita akaja na tahadhari zote hapo. Mwishoni hadi Ibenge alizungumza, nimepewa mbinu nyingi sana za kuja kushindana na Simba. Nimeambiwa kwamba Simba hapa anifungi kihalali, lakini nimeshindwa baada ya kutoa chuma 4. National akaja na mbwa. Kuanzia airport kwenye magari ananusanusa, anakuja ananusanusa tu. Ananusanusa mpaka anafika wapi? Mpaka anakuja hotelini ananusanusa, wamekuja na vyakula yao, mapipa yao. Mwisho wa siku anaingia pale anapigwa chuma hii. Jose Luis Miquissone anatani na kulia, kushoto anapiga na kulia. Sijui umeelewa? Tunakwenda wakasema hamna kule, mnaenda kuchezea tena 5. Simba anatoka hapa anakwenda wapi? National anajua Simba akija huku tutamchezesha shere. Tunafika kule ngoma, National anashinda goli moja tena la utata.
Dakika 89 Jose Luis Miquissone anapiga mashine inagonga besela. Alishanawe anamwambia refa, wewe mpira umeisha. Maliza mpira. Simba wamekuja juu wanataka kusawazisha goli. Umeelewa? National msimu ule alikuwa haiwezi Simba. Na mpaka kocha wao Piso Masomane aliwaambia kabisa Simba msimu anacheza fainali. Na alivyotolewa Simba tuna Kaizer Chiefs akasema ubingwa kwangu hakuna wa kunizuia. Alikuwa anaweza kunizuia ni nani? Ni Simba peke yake. Sasa Simba ile ndo ingebaki, ile project ile ingebakia vile vile, wakaongezewa watu wawili tu au watatu. Simba ile ilikuwa inaenda finali klabu bingwa na inaenda kuchukua lile kombe. Tukaja tukavuruga. Tukamtoa nani? Miquissone, tukamtoa na nani? Na Chama. Ndo tukaibomoa timu mpaka leo. Ndo tunajitafuta. Lakini naamini kwa Simba hii ndio itarudi Simba ile tena zaidi ya ile. Kwa sababu ile ilikuwa mpira uchezwe kwa spidi hii, watu wanakimbia, watu wana vipaji, watu wana nguvu, watu wana morali na ya kuipambania timu.
Kwa maana kwamba Fadlu David akae na wachezaji sasa.
Yaani anatakiwa atulie. Yaani viongozi wetu wanatakiwa mwalimu lolote litakalotokea, regardless, wamwache mwalimu afanye aendeshe hii project. Sio leo unamtoa huyu unamweka huyu. Umeelewa? Sio unamtoa tena huyu unamleta tena mwalimu mwingine anaanza tena upya. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia hata mafanikio ya Yanga ni kukaa na nani na timu ya Yanga imeanza kutengenezwa baada ya kuja na Nasreddine Nabi, kukaa nusu msimu wakamfanyia usajili akakaa misimu hii ndio Yanga ikajengeka. Huyu jamaa anatembelea na upepo wa Nabi tu. Jamani anatembelea na upepo wa Nabi. Sio yeye aliyotengeneza hii timu. Timu imetengenezwa na Nasreddine Nabi. Leo unapozungumzia baka, unapozungumzia back four, yaani hao mabeki wa Yanga wa nyuma ni Nasreddine Nabi. Umeelewa? Ukija Aucho na Nasreddine Nabi. Aucho alikuwa mchezaji wa kawaida. Simba alimkataa Aucho, lakini Nabi amekuja amemtengeneza, katengeneza mifumo sahihi. Katengeneza maisha ya mtu ndani ya dakika 90 na inaharibu maisha ya mtu. Ina maana ni traditional means ndio zilizomwondoa nani? Robertinho. Dabi. Lakini Robertinho mpaka anaondoka kacheza yani kuanzia Rwanda, Uganda mpaka Tanzania mechi 137. Robertinho kafungwa mechi kwenye ligi. Yaani kuanzia Rwanda, Uganda mpaka Tanzania, Robertinho mechi 137, kafungwa mechi moja, ana sare 9. Wewe mwalimu wa kawaida.
Na ni shabiki yake moja huyo.
Umeelewa?
Nakubali kweli.
Na sio shabiki yake, fact. Yule alinita mimi White Sand kwa sababu ya fact nilizozungumza. Wengi walikuwa wamjui Robertinho ni mwalimu wa aina gani. Na wana Simba, Robertinho hujui asingekaa, hata ligi tusingeanza naye. Wana Simba wengi walikuwa wanadai mpira haufurahishi. Lakini mimi baada ya kutoa statistics za Robertinho ndio wana Simba wakaelewa, tukatulia. Kilichokuja kuvuruga ni dabi. Mechi ya dabi haimwachi mtu salama. Na dabi siku zote mimi nishawaambia tukitaka tujenge hivi vilabu viwili Simba na Yanga, vijengeke kweli, tulitafute kombe la Afrika. Kwanza tuondokane na uhalisia wa dabi. Yaani matokeo ya dabi yasije yakaasili hivi maendeleo ya hivi vilabu. Nakupa mfano Yanga. Yanga kuna wachezaji mpaka leo hii walikuwa na nguvu ya kuichezea Yanga. Waliondolewa Yanga. Goli anza na goli 5 2012 kina Msajigu walijiuzuru na mpira kabisa. Mpaka mwenyekiti wao Mchunga walimtimua. Not only player, even our leader wanakuwa na tabu sana inapokuwa mechi ya Simba na Yanga, viongozi roho zinakuwa zinawadunda, hawajui washike wapi. Wanashindwa kukaa katika uhalisia wa kuitengeneza timu. Matokeo yake wanatoa macho kwenye dabi tu. Ukija mechi ya 4-1 ile imeondoka na wachezaji 14 wa Yanga. Ngwali, Kevin Yondani, Dante, kina Shishimbi wote walifurushwa ndani ya Yanga. Kina Ngasa wote. 2-2 imeondoka na Juma Shabani pamoja na Yani Kibangala, ambao bado walikuwa na uwezo wa kuitumikia Yanga. Yani Kibangala si yule kwa Azam. Juma Shabani mpira wake umeisha kwa sababu ya dabi. Matokeo yake maskini mara kenda huku kakosa timu, kaja kukaa Azam, anasubiria dirisha dogo, dirisha dogo akamwambia kubwa, kubwa limefika, wameachana naye. Huwezi ukakaa miezi 6 7 afu una kiwango kile kile. Lakini maisha yao Mkokotonombe dabi 1-0 ile Kigoma ndio ilomwasili nani? Mkokotonombe. Red card ile akaonekana yeye ndo amehujumu. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wengi wanaathiriwa na mechi ya dabi.
Aishi Manula golikipa wetu Tanzania wani, dabi goli 5. Kilichomponza yeye alitakuwa agome. Bwana mimi nina miezi 8 mnanitakia nini mechi hii? Yaani miezi 8 nimetoka kwenye injury, leo mnanipa mechi kubwa, mechi ya kwanza. Sitaki. Unakataa. Afadhali wakufungia au wakupe adhabu, wakupeleke kwenye kamati ya maadili. Lakini maskini ya Mungu akaamua acheze chuma 5 zile. Kuna mwana Simba utakaomueleza kuhusu Manula akakuelewa. Dabi ni mbaya shekhe. Dabi imeharibu maisha ya wachezaji wengi. Wachezaji wengi wameharibiwa maisha kwa sababu ya dabi. Na kuna baadhi ya wachezaji wametengenezewa maisha kwa sababu ya dabi. Mayele maisha yake yametengenezwa kwa sababu ya dabi. Alikuwa anategemewa Makambo, walivyosajiliwa walisajiliwa wawili yeye na Makambo. Makambo anatoka Uloya. Kaondoka ana goli 19 hapa Yanga. Kwa watu wa Yanga wanajua mzee wa kuwajaza karudi. Mwisho wa siku mechi ya dabi tu anapoa mechi. Mayele dakika ya 10 anatia kamba, Manula analia huku, ngoma inaingia kule. Mayele kachukua jina pale pale, watu wamesahau kujaza. Dabi inakutengenezea maisha. Shishimbi maisha yake yametengenezwa na dabi na amekuja ameharibiwa na dabi. Maisha ya Shishimbi yametengenezwa. Shishimbi anashuka leo, kesho mechi. Kacheza kwa kiwango kikubwa. Umeelewa? Tukaenda kwenye mikwaju ya penalti kama unakumbuka ngao ya hisani. Shishimbi amefanya kazi kubwa mno. Basi akawa amechukua jina moja kwa moja Shishimbi, Shishimbi, watu wanamuimba Shishimbi. Kichuya akatengenezwa maisha, anatoka Mtibwa anakuja Simba, maisha yake yametengenezwa na mechi ya dabi. Anasawazisha goli la kona lile inaingia moja kwa moja, anakuja ile 2-1, goli anafunga Mavugo la kusawazisha. La Yanga alifunga nani? Alifunga Simon Msuva, kitu kama hicho kwa penalti. Simba anakuja anasawazisha kwa kutumia nani? Mavugo, goli la pili anafunga Kichuya. Kichuya jina likawa limekuwa mpaka tukamuuza Egypt. Mamilioni ya pesa. Ni maisha ya dabi. Tambwe maisha yake yametengenezwa kwa dabi. Kawafunga Yanga, kawafunga Simba. Kwa hiyo dabi inatengeneza maisha ya mchezaji na inaharibu maisha ya nini? Ya mchezaji. Sasa ili tutengeneze hivi vilabu, tuondokane na uhalisia wa nini? Wa dabi. Sisi tulipoteza tochi yetu kwa sababu ya dabi. Ile ilikuwa ni tochi inatumulikia mapangoni. Robertinho. Nusu finali inacheza tutaendaje? Robo finali inachezwaje ili tuende nusu finali? Klabu bingwa ni mapango. Na ukitaka kujua ile mapango, muangalie Yanga alichofanywa na nani? Na Mamelodi Sundowns. Yale ndo kiza. Umeona? Unafunga goli hapo refa anakuambia hataki. Nenda kwenye viala refa anakuambia siendi. Mechi imeisha. Mamelodi anaenda kwenye penalti anamtoa nani? Anamtoa Yanga. Kwa ndo maisha ya dabi yalivyo. Lakini kikubwa walimu wanatakiwa wakae ili wakae wazoee wachezaji na wazoee nini? Wazoee wachezaji, wazoee mifumo ya mwalimu. Uwezo ukamleta mwalimu ukakaa naye miezi mitatu ukasema eti tayari kashatengeneza timu. Jurgen Klopp amekaa miaka hii. Umeelewa? Pep Guardiola amekaa Man City miaka mingapi? Mpaka anakuja kuchukua klabu bingwa, kwa sababu lengo lao ni kumleta pale kuja kuchukua klabu bingwa. Kombe la kwanza la ligi Man City wakati wanawekeza limechukuliwa na yule kitu kama Manzini, yule mwalimu si nani anaitwa. Kwa hiyo alikuwa anahitaji ligi, wao wanahitaji klabu bingwa. Kakaa misimu minne si mitatu ndo anakuja kuchukua mwaka juzi, si mwaka anachukua kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo baada ya mwalimu kukaa na kuzoea mifumo ya timu na wachezaji wakamzoea, baada ya kutengeneza project endelevu, ndo akachukua kina Gundogan wale nani nani nani, kina Bernardo Silva, kina De Bruyne, wote walikuwa wachezaji wadogo, kawatengeneza ndo timu ikakaa sawa. Jurgen Klopp akawachukua kina Mo Salah, kina Sadio Mane, kina Bobby Firmino, kina Alexander Arnold. Ukija sentafu huyu mwamba yule mnani Mholanzi, umeelewa, Virgil van Dijk, kina Robertson, akatengeneza timu safi. Lakini misimu hii walimpa akamvumilia. Lakini leo mwana Simba ukimgusa sasa hivi anakuambia tunataka ubingwa. Sasa mtu kama huyu akiukosa ubingwa maana yake mwalimu hafai. Ndio maana tunatakiwa tuwe na uvumilivu. Tutaongea kishabiki, tutaongea nini, lakini tunapotengeneza timu tunatakiwa tusitembee na matokeo. Chochote kinaweza kikatokea wakati unatengeneza nini? Unatengeneza timu. Huo ndo mpira.
Nikushukuru sana.
Asante.